Kwamba kuna njia imeonekana ya timu si mbili, tatu za Tanzania. Kama unataka kuzungumza Tanzania, ni timu tatu mpaka sasa hivi zimekwenda katika raundi inayofuata. Kipanga jana walifanya hivyo kule Zanzibar kwa mkwaju wa penalty. Jana Young Africans wamefanya hivyo kwa ushindi mnene mzito. Leo hii Simba wamefanya hivyo kwa aggregate ya 4-0. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni hatua nzuri, si haba kuona kwamba timu tatu kati ya sita zinafanikiwa kwenda katika hatua inayofuata kwenye michuano ya kimataifa. Ni hatua nzuri na tunatakiwa kujivunia sisi kama Watanzania kwa kile ambacho Simba, Yanga pamoja na Kipanga wametuonesha ama wametupa katika michuano hii ya kimataifa.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo wa hii leo, wapi ambapo pengine mwalimu Juma Mgunda alifanya assignment vizuri kuhakikisha kwamba anawadhibiti Nyasa Big Bullet na kuibuka na ushindi wa magoli mawili kama ambavyo alifanya kwenye mchezo wa awali?
Ya, ni kushikilia falsafa ya namna nzuri ya kujilinda ni kushambulia. Amecheza attacking football from the beginning to the end, yani defensive ya kumtoa Inonga kumuingiza Ouattara, lakini subs nyingine zote zilikuwa unaona kabisa wakina Oko wanaingia ni washambuliaji, wameingia wakina Peter Banda ni watu ambao ni attacking minded, ameingia Dejan ni attacking minded. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikuwa wanaingia wote walikuwa wanaonyesha kwamba anahitaji kuishika mechi, na ndio kitu ambacho amefanya, amefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 100, kwa sababu lengo la mechi la kwanza ni kufanya mtimize malengo. Malengo ya hapa ilikuwa ni ya kwanza kutofungwa, lakini pia ikiwezekana kufunga. Ana asilimia 100 ya ushindi, isipokuwa timu yake haijafungwa goli lolote pia. Ni kitu ambacho pia ukiongeze, asije akaja akakushika shati. Akakwambia umeona tu kwamba timu yangu imeshinda tu, kwamba hujaona kama sijafungwa. Kwa hiyo ni credit kwake yeye. Ni mechi ya tatu, nilimuuliza baada ya mechi kwamba tayari umepata Simba unaoitaka, akasema ni mapema sana kulizungumza hilo, lakini kuna mwanga unaonekana. Kwa hiyo na sisi pia tuishi humo humo kwamba kuna mwanga unaonekana katika timu yake ya Simba na kile ambacho anataka Simba wacheze katika pitch. Ni mwanzo mzuri kwake na ni kitu kizuri kuwa nacho binafsi, na namkubali, ni mtu ambaye mimi ni shabiki yake, ni ankali wangu, huona naheshimu kile kitu ambacho anakifanya na huwa najivunia na kukifurahia pia pindi ambapo anafanikiwa.
Simba wana haja ya kutafuta kocha kwa hivi karibuni kama ambavyo wamezungumza kwamba wamempa Juma Mgunda kwamba awe mwalimu wa muda wakiwa katika mchakato wa kutafuta mwalimu mkuu. Wana haja kwa haraka?
Msaka chakula ni mwenye njaa. Kwa hiyo kama kwa sasa hivi wanaona wana kila kitu wanachokipata, I don't think so kama wana hiyo hardness ya kumtafuta kocha kwa sasa hivi, japo wao ndio wanafahamu mipango waliokuwa nayo. Huenda akawa sasa hivi kocha wanaye tayari, wanasubiri tu kumtangaza, who knows. Kwa hiyo kama mimi nitakuwa ni mtu ambaye pengine labda nizungumze kwa niaba yao au kwa mazingira yanayoonekana kwa sasa hivi, utasema kwamba sasa hebu bwana hivi unamtafuta kocha mwingine kwa sasa hivi kwa nini, wakati tayari una kocha ambaye anakupa hiki ambacho anakupa kwa sasa. Kwa hiyo mimi naona kwa mwanzo alioonyesha yeye mwenyewe pia ana convince mabosi kwamba mna mtu sahihi na timu ipo kwenye mikono salama.
La mwisho, timu zetu sasa nini ambacho inapaswa kukifanya zaidi, kwa sababu tunaamini hatua hii kwa maana hatua inayofuata itakuwa na timu ngumu zaidi ama itakuwa ngumu zaidi tofauti na hatua hii ya awali.
Ni kweli lengo ni kuwa tuna focus kwamba tunatakiwa kufanya kitu fulani, wakifanye kwa determination ya asilimia 100, na wachezaji kujitoa, benchi la fundi kuwa na mbinu sahihi, viongozi kufanya majukumu yao yanayotakiwa, na mwisho wa siku kuweza kufikia malengo.
Shukrani sana.
Asante.